Haya.
Ilikuwa mida kama ya saa 4, mimi niko hapa hospitali, mara nikaona watu wawili wanashuka kwenye defender wameshikana,
Defender ya polisi
Ya polisi.
Wamefunikwa shuka namba 8 la gesi. Bahati nzuri mlinzi wa hapa hapa hospitali akaja akawahifadhi vizuri, kwa hiyo wakaondoka moja kwa moja kwenye chumba cha maiti. Kwa hiyo kilichoendelea huko tena, kwa sababu mimi nilikuwa na mgonjwa sijui.
kwenye chumba cha maiti.
Kwa nini wamepelekwa kwenye chumba cha maiti?
Kwa usalama, ili kwa sababu huku kwenye wakipelekwa kwenye vyumba vya hospitali watu ni wengi, wananchi ni wengi, sio wataingia jinsi wanavyotaka. Nakwambia mimi naenda kwa daktari, utamkataza. Kwa hiyo ni ngumu, ndio maana wakapelekwa pale.
Okay. Lakini mbona kuna habari tofauti tofauti, wengine hawaamini kilicho
Si uzushi wa watu, tunajua tena haya ni mambo ya kizushi.
Okay.
Haya ni mambo ya kizushi, kwa hiyo kila mtu anaongea lake.
Okay.
Habari kamili wanaujua uongozi wa hospitali.
Nani mwingine ameshuhudia?
Ye mkome, mimi sio mama mkwe wala nini, mwananchi tu wa kawaida.
Nani?
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo babangu.
Kwa nini uamini kama kimetokea kile?
Siwezi kuamini kwa sababu sijawaona, ila mimi ningeamini wangetoka. Wangetolewa tungeamini. Na tungepata fundisho kwa mwanamke na mwanaume. Unaelewa? Hapa sitaweza kuamini kwa sababu niko mochwari. Siwezi kuamini kama ni kweli au ni uongo.
Huyo mama anasema ameona.
Mama kaona sehemu gani?
Wamefunikwa shuka.
Basi nasema tunataka tuwaone kwa sasa hivi, maka tuamini mpaka sasa hivi. Maana tumesema mambo hayo wameinama. Wengine wanakuambia mambo hayo yamepitia kule. Tunataka tuone.
Wewe umeshuhudia chochote?
Pia sana nimesikia juu juu, ndo kwanza nimefika ndugu yangu, na mimi nataka nione hapa kinachoendelea.
Okay. Story unasikiaje lakini?
Sio kama hivyo, mwingine anasema amekufa mwanamke, mwingine anasema mwanaume amekufa.
Mara mwanamume hatujapata uhakika.
Mpaka sasa hivi uhakika hatujapata.
Wewe umesikiaje?
Sogea mbele.
Yaani nasikia mara sio mwanamke mara mwanamume, kwa uhakika sasa hujapata. Kwa hiyo kwanza sema sio mwanamke wala mwanamume hatujapata bado. Kwa sababu yule binadamu sio binadamu. Yule mwanamume pia ana roho, sio mwanamke pia ana roho. Kwa hiyo ile roho inatuuma. Wewe ukajua bai mwanamume labda ni ndugu yangu au mwanamke ni ndugu yangu. Wanamweka mpaka sasa Temeke kwa sababu gani? Kwa sasa katika mambo ya jamii waende akapeleka huko mbele kwa mbele mpaka sasa hawajakuwekwa mpaka sasa hivi. Na kwa nini wako mpaka sasa hivi?
Ulikuwa unashauri kinini kifanyike hapa fast sasa hivi?
Mimi na ushauri kama yeye huyo, kama ni yeye binadamu, kama ni sisi mwanamke mwenzetu mwanamume mwenzako, au sio? Hapa aonyeshe kilaivu, na ikiwa mimi hapa ni labda dada yangu, labda ni bibi yangu, labda ni kaka yangu au shemeji yangu, mimi niko tayari kumchangia mada yangu au ndugu yangu, tumchangie pesa, hata kwa mganga tumpeleke, hata kwa mtaalamu tumpeleke, ili ifundishe kwa binadamu, kwa mimi mwanamke,
Kwa wewe unamtetea mwanamke?
kwa wanaume wote wote, kwa wote, kwa wote, sio mwanamke, kwa wote. Kwa hiyo ndio ushauri wangu hapo.
Wewe unasemaje?
Kwa ushauri wangu.
Unashauri nini?
Mimi nashauri watolewe kabisa waonekane. Ili tuwaone, hii iwe fundisho kwa wote.
Watolewe nje muone.
Yaani iwe fundisho.
Kwa sababu umewaficha.
Sikiliza kaka mkubwa, umati wote uliojaa, lengo kwanza wawaone, kwa sababu kuna wengine ni ndugu zao. Sasa huwezi kujua mtu kama kashahifadhiwa ndani, huwezi kujua kama ni ndugu yako. Kwa hivyo familia yote iliyojaa, lengo waone, wajue kama mtu ni ndugu, na pili itakuwa fundisho kwa jamii yote. Kwa hivyo lengo letu tungewaona kwa macho. Wote tumetoka majumbani kwetu, tumeacha kazi zetu kuja kuwaona. Kwa hivyo lengo tungeona.
Kwa hiyo unaamini kwamba bado wako mle ndani?
Kwa maelezo tunaamini bado wako mle, kwa sababu tumeelekezwa wako hospitalini Temeke. Kwa hivyo wako hapa, na sisi tumetoka majumbani kwetu, tunahakikisha kabisa wako hapa hospitalini. Umeniona? Tumetoka majumbani kwetu, tumeacha kazi zetu, tumejua kabisa kama wako hapa hospitalini, na lengo tuwaone, ni kama ni ndugu, tutajua jinsi gani ya kusaidia na tuwafahamu. Umati wote utakuwa unafundisha swala hilo kuto kutokea tena na jamii yote.
Uko unasema?
Sio tunaambiwa kwamba mmoja kishadondoka kisha kufa. Sijui ukweli au uongo. Unaona, sasa tunataka tupate uhakika kwamba huyo mtu yupo au amenusurika au bado. Tunataka sasa tuone kwanza, tuhakikishe. Tuone yani.
Haya.
Bwana, cha msingi kwa mtu amtoe tujue, sababu tumekaa tangu asubuhi hatuelewi chochote yani.